Nilikwambia uje, lakini kuna neno la unabii nilikueleza kwa kifupi sana, nikakwambia
Uliniambia kuna mizigo nimebebeshwa.
kuna mizigo umebebeshwa.
Umebebeshwa. Mm.
Wewe wakati nilipokuambia uliona kuwa ni kweli au uliona kwamba huyu jamani, huyu baba vipi tena? Hebu naomba uniambie wewe katika ulimwengu wa roho mimi nilikwambia kuna mizigo
Umebebeshwa.
umebebeshwa. Hebu niambie kidogo, uliposikia nikisema kuna mizigo umebebeshwa, wewe ulionaje? Uliona ni kweli kuna mizigo maisha yako? Hiyo ni reflection ya maisha yako.
Ndio.
Sasa mimi nataka nikupe picha kidogo ya maisha yako, sawa eh? Picha kidogo ya maisha yako. Kwanza kabisa ni mizigo ya ukweli ambayo umebebeshwa. Yaani wewe unapotembea unabeba mizigo ya watu wengine. Kuna watu wawili wanashughulika na shughuli za biashara. Watu wawili. Mmoja anajihusisha na mambo ya siasa, lakini mmoja, naona unaanza kucheka kabla. Mmoja anajihusisha na mambo ya siasa na mmoja ni mfanyabiashara kabisa. Watu hawa walichukua kitu cha muhimu sana katika maisha yako wakaondoka nacho, wanaenda nacho, kinawasaidia katika shughuli zao, na uliwapa hicho kitu kwa moyo wako. Sio lakini kitu kinachopeanwa kama vile unavyompa mtu karatasi au kitabu au pesa, ila ni kitu ambacho ukiridhia akili ya mtu, kile anachokiwaza kwenye akili yake, basi au alichonuia kufanya kwenye akili yake, basi inakuwa anachukua kile kitu ndani yako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wewe tangu walipochukua hawa, mambo yao yanakaa vizuri sana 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 sana, ila wewe wamekusahau, wamekusahau, hawakukumbuki kabisa, ila wana kitu chako wanatembea nacho na wameandika na jina lako kabisa, wana kitu na wana picha yako. Kila mtu ana picha yako, kila mtu kati ya hao wawili ana picha yako. Lakini wewe ulibaki hivyo hivyo na shughuli zako unazofanya, nafasi yako uliopo, umebaki hapo hapo kwa muda wote huu. Sasa zaidi sana unasikia kama ni mtu anayechoka, ni mtu ambaye anatamani hata kutua mzigo lakini hajui atulie wapi. Kuna janga hili linaondoka, kitu hiki kinakuja hiki, kinaondoka hiki kinakuja hiki. Na baadhi ya vitu vinakuwa ni vya kusingiziwa vitu vingine na vitu vya kuzungumzwa mambo mabaya. Hii ni picha fupi ya maisha yako. Siku moja uliwahi kuota ndoto, kuna kitu kinakukimbiza lakini hukuweza kujua ni kitu gani, ila ulikuwa unakimbia, baadaye ukawa kama mtu anayekimbia kwenye hewa, yani angani, kama mtu anayepaa anakimbia. Lakini hii ni ndoto yako, na kuelezea ndoto yako wewe ulioota.
Ndio.
Na uliota ni kitu ukijui, lakini kinakukimbiza. Na ndoto hiyo tafsiri yake ni kwamba kuna kitu ambacho ulikuwa unakimbia katika maisha, na hicho kitu kilikuwa kinataka kitu fulani. Wewe unakimbia, chenyewe kinadai kuchukua zaidi katika maisha yako. Kwa hiyo ina maana walikushachukua, lakini wanadai kuchukua zaidi katika maisha yako. Hii ndio hali yako. Kwa hiyo sasa hivi umekuwa huna maamuzi yako mwenyewe ya vitu muhimu. Huna maamuzi yako mwenyewe ya vitu muhimu. Vitu vingi vinakuchanganya, hujui jinsi ya kufanya, na unasikia kuchoka moyoni mwako.
Ndio. Ndio.
Mambo haya niliyoongea ni ya ukweli mtupu, na hii ndio picha ya maisha yako.
Ndio. Ndio.
Ni kweli?
Ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo leo nataka kuanzisha upya maisha yako. Nataka historia ya maisha yako ianze upya kuanzia tarehe ya leo.
Amen. Amen.
Hakuna kuibiwa tena.
Amen.
Nataka kurudisha vile vyote vilivyoibiwa, nivirudishe ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yako kabisa, ndani ya maisha yako kabisa, kwa sababu vilichukuliwa isivyo sawa sawa.
Amen.
Yaani ni kama uonevu fulani uliofanyika, na kwa sababu hiyo narudisha ndani ya maisha yako, na uweze kugain powers, uweze kugain nguvu ya kuendesha maisha yako, kwa sababu maisha yako yanaendeshwa kutokea mbali. Sivyo unavyotaka ndivyo inavyokuwa, lakini kuanzia sasa utaanza kuendesha maisha yako katika utaratibu ulio sahihi. Kwa hiyo narudisha vyote vilivyoibiwa ndani yako, kila pando la adui alilolipanda ndani yako naling'oa na kulitoesha, naliondoa. Natamka ya kuwa maisha yako yaanze upya kuanzia leo, na vyote ulivyopoteza vimeanza upya. Narudisha thamani ya maisha yako iliyochakaa, nairudisha ndani yako kuanzia leo, imekuwa kwako. Basi hilo ndio neno ambalo Mungu amefanya kwako. Unaweza kurudi kwenye kiti.